Yeah.
Una uwezo wa kudandia style yoyote ya mziki mwingine wowote,
Eh.
Yes.
ila ukaamua kusema wo, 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 wo.
Yeah.
Save the music, acha mziki uishi.
Kweli kabisa.
Why you decide this?
Hii ni sound yetu kwanza, ukisikia iko very familiar, unakisikia yani kule mabibi zetu mashambani kule mashinani, naona kama kuna tunawanyima baadhi ya vitu, tunawaletea vitu vingine ambao vizuri, lakini naona ni vyema kwa kukumbusha kwamba tuko vijana tumeshikilia yale mambo ambayo mnayapenda. Kwa hiyo hii ni muziki ambao una cut across kutoka wazee na kizazi cha sasa hivi. Yes.
Bensoul ameshirikishwa humo ndani. I didn't expect that.
Why?
Ilikuwaje, umekutana naye wapi? Na kama umeshakutana na Bensoul, maana yake kuna uwezekano wa kufanya na Sauti Sol na nini, yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Kabisa.
The family.
Yes sir. Kwanza niseme Bensoul ni mshikaji wangu wa miaka mingi, takriban miaka 11 na bila shaka.
Oh yeah?
Ya, nimemjua akiwa anapiga bass katika group, akiwa na group moja na Hat the Band, wale uliza kiatu.
Yeah. Yeah.
Shout out kwa wanangu wa kabisa wa damu.
Wanakukubali pia sana.
Yeah, wanangu hata juzi nilikuwa Nairobi wamenipa mashavu sana. Yeah, so Bensoul alikuwa anapiga bass tu, alikuwa mtu fulani nyuma tu, unajua alikuwa mtu fulani huko mpole mpole, lakini baadaye kila mtu alikuwa anajua uwezo wake. Yani unajua kuna yule mtu anakuwa kimya kwenye room, lakini ukiingia unajua nguvu yake kwenye ile room.
True.
So shout out kwake Bensoul, na baadaye tuliweza kukutana mara kadhaa kwenye events mbalimbali kubwa hapa ambazo zimekuwa zikitolewa na kama Straight Up Vibes nadhani na baadhi ya kampuni fulani hivi. Yeah, kwa hiyo tuliweza kushiriki kwenye Sunwave Festival nadhani, tukafanya ngoma mwaka juzi, mwaka jana pia aliletwa na CRDB hapa na waliweza kuchukua apartment pale Masaki. Mimi na vifaa vyangu studio vya nyumbani, so nikabeba studio nikapeleka kwa sababu washikaji walikuwa wameboeka. Nikawapelekea na maproducer tena, yani kama wawili watatu, na mmoja wapo alikuwa ni UGL ambaye ametengeneza pia EP ya nani yule Mvio.
Ya Adam Chomvu pia, Senkondo nini.
Yes, unaona bana, yeah, na Bensoul pia. Kwa hiyo ilikuwa ndo wakati mzuri sana kwa sababu vifaa tunavyo, tuko pale apartment na jamaa wanapiga kazi asubuhi, mchana, jioni, yani wanatoka usiku lakini daytime yani wako wanapiga kazi. So ikawa rahisi tukakuki kitu hapa, ndo ikatokea rahisi kabisa kwa sababu tulikuwa tuna project nyingi before lakini hatukuweza kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo this ilikuwa ni rahisi sana sisi ku manifest.
Yeah.